Crazy Comedy.
Lady by the bar, what you waiting for? We just hot stepping on the floor, having a good time. So show me what you know, show me what you got. I show you how to flow, show you some new tricks. I show you fumbo, teach you how to do it bigger than a jumbo. Jet hates, so tell 'em jumbo. Oh, in my new white tee, too fresh for the club, fresh for the party. I brought the sun on my chest and the sun on my wrist. Now you all can't see. Hey, now you wanna go home, so you're picking up the phone. What the hell's going on? Damn, I think you're trapped in a zone, lost in the haze, but you ain't going home. 'Cause I'm gonna make you dance. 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 I'm gonna make you dance.
Hey! Hey!
I'm gonna make you dance.
Wa, si mchezo. Ladies and gentlemen, it is my great hope that everything is okay. Karibu tena katika Crazy Comedy ndani ya KTN na inadunda dunda hewani. Mbavu nazo, yani kama kawaida, bila shaka basi naona wa macomedians wako tayari kabisa katika hali ya kuifanya Wednesday yako kuwa maridadi kabisa. But in the meantime, help me welcome the host, Fred Omondi.
Yeah, karibuni sana once again. It's yet another exciting edition of the Crazy Comedy. And as I start, I don't know if when you're nyumbani, do you see any resemblance between me and Moses from the Bible? Moses was given a tablet. I just bought myself a tablet. Karibuni sana. This edition is crazy. We have a crazy lineup for you. But first things first, I was just imagining Jesus Christ, the Bible says, he grew a normal life. Na imagine wameenda kucheza ball pale kwa uwanja. Yesu anacheza striking. Unapata Yesu amebaki na goalkeeper. Yeye na goalkeeper anda kufunga hivi. Unasikia goalkeeper, "May your will be done." Yeah, all in all, this is the Crazy Comedy. You can like us on Facebook. Just go to KTN Crazy Comedy. Keep your comments coming. And the guys to kick off the show is the one and only MC Terence and Fred Omondi.
Something I like about our syllabus, the 844. Kuna English.
Wali change syllabus.
Hawaja change, but my youth tunaharibu syllabus. There's something called question tag.
Eight.
You can't question tag in Swahili.
Oh.
You see, in English, something like Mary is sick. The question tag is, isn't she?
Isn't she?
Turudi kwa Kiswahili. Maria ni mgonjwa. Question tag inakuwa ugonjwa nayo. Ama John is dead.
Ile
Is he?
weka Kiswahili.
Kiswahili. Jona amekufa. Wacha.
Question tag.
But
Umesema question tag haziwezi kwa Kiswahili.
haziwezi.
Na nasema like Ukambani is dry. Question tag yake ni
Ukambani kuna njaa.
No. Question tag yani Kizungu Ukambani is dry.
Isn't it?
Kiswahili Ukambani kumekauka. Question tag. Ni ukweli.
Anyway, but you see, even our politicians, they are being youth friendly ndio wapate votes.
Yeah.
If you remember Tuju alikuja na kitu inaitwa poa.
Ni ukweli.
That is a youthly term, Rafton.
Rafo anaitwa Rafo.
Juzi tukaona Rafo, juzi tukaona PK, Peter Kenneth amekuja na tunawes.
We make
That is a youthly term. Mbuvi Sonko alitoa yake, Mbuvi Sonko for president, hakuna mrcha.
Sonko.
But I was just trying to imagine, weirdly, you see, I was at Peter Kenneth's launch. Oh my God, the son is a politician. Alikuja akasema, if you vote for my dad, 5 things my dad will do in the next 5 years.
19 years.
He'll do this, he'll do that. So nika imagine Bifwoli Wakoli afanye launch na aite kijana wake aongee.
Muite.
Nikuite.
Okay, kijana.
Kabla nitoe speech, wacha kijana wangu akuche na yeye si dikteta. Nasimi ukucha uongeleshe watu. Nasimi isi picha unapika ongelesha watu.
Habari zenu. Papa, ulikuwa unataka niwaambie nini?
There is that time kama umelewa, sijui mind ina operate aje.
Okay.
Sasa kuna huyu mlevi alikuwa kwa building, Amelewa, amelewa, amelewa. Kwa bahati mbaya akaanguka kutoka fifth floor. Watu wakakimbia, my emergency, watu wanaenda pale yako, akasema, wakafika pale yako akamwambia, "Hey, hey boss, nini imefanyika?"
Umeumia?
Mlevi akaamka, "Ai, sijui hata mimi ndo nimefika hapa sasa hivi."
Kwa nini?
Hata yeye ndiye amearrive. Anyway, there is something that is going on with watu different different.
Yeah.
If there is something I've never believed, kuna hizi magames. Kulikuwa na ingine inaitwa Tizami Chapa, Tizami Chapa.
Tazama Mamili chap.
Kuna what what, kulikuwa na Zawadi 3739, kuna Mamili.
Mamili chap chap.
Saizi kuna Bonyeza.
Ushinde.
But something I always say is that hiyo kitu haijai kuwa ya ukweli. There is no day tumewai watch TV tukaona mtu amewin kama ni a normal Kenyan. Tuseme for example my uncle aende aseme, "But I was at the airport.
Suddenly.
I was facing Etihad Airways waiting for me. Then I received a call. Dr. Tieno, you've won 500,000. So I've come here to clarify. Just take it to a charitable organization. And don't say it is me. Just say anonymous. Otherwise, let me catch up with my flight." Ama mtoto wa Sonko wa Kibabi awin mtoto kama West aseme kitu kama, "Hey man, I was just chilling in the house with my dogs, man.
Wakibabi. You know what I'm saying?
We were drinking there, man. We were chilling. Then all of a sudden, these guys buzz me.
You know what I'm saying?
OMG. Thank you for the 500 G's, man. Bob Colmo, we gone raving."
Okay.
Mshaiona kama hiyo? Kila siku siuona.
Nilikuwa kwa nyumba kidogo nikasikia tiririri. Ilikuwa ni simu yangu inalia. Kuangalia nikaona ni nyinyi. Mnaniambia nimeshinda pesa. Nikujia ama mtanitumia?
Jamaa fulani wa Eastlando alikujaga akaniambia, "Maze jo Malbi, unafaa ucheki dem yangu. Dem yangu maze anaitwa Vanessa, ameiva mpaka siku hizi namuita Van Pasi." We, by the way, unajua soap opera hazikuangi real. Wasichana wa Kenya tafadhali msifollow soap opera, they are not real. Una imagine soap opera, unaonaga mtu anatembea kwa street peke yake anasema, "I don't know if Mario Jose will ever love me anymore." Every time anaongea peke yake kwa street. Unajua hapa Kenya ukipeleka chizi Mathare unapatiwa 500. Sasa imagine unatembea kwa street peke yako unasema ndio kana waitherero ni egwitikira.
Wala Mr. DJ. Wala. Unajua the reason why sijataka kuongea sana nikimuintroduce, hawa ni watu wa hasira. Unaona mpaka venye anakuja akidance. Hebu niweke hiyo ngoma. Very suggestive.
Pull up, pull up, pull up, my selector.
Oh, unaona? Unaona? Wala.
Kosonjo watu wangu. Muliona juzi nani huyu jamaa ODM? Huyu Raila si alikuja kwetu Meru. Haki ya Mungu alikuja akaambiwa, "Murume, kama umefika hapa lazima pia ujishikie ngisa." Haki akapatiwa 1 kg. Akasema lazima ataongea nayo. Let me tell you, unajua miraa kuna aina tofauti mbili. Si niliwaambia last time. Kuna ile ya nini? Kuna miraa miraa na kuna miraa fertilizer. Haki ya Mungu ile alimpatia ilikuwa fertilizer. Ai, tulipatana na Mokoro Raila mwenyewe after 2 hours. Baba tulipatana na yeye. Amesimama nje ananyeshewa na mvua imemwagika imemwagika. Nikamuuliza, "Wewe mkubwa, mbona unanyeshewa?" "Mimi hapana nyeshewa. Mimi niko kaush." Nikajua hii ni ile ya fertilizer. Hii ndio hiyo sasa, amelipuka yake yote. Hiyo ilikuwa imerarukia yeye ndendly, serious business. Nilikaa hivi juzi nikataka kujua vile watoto wanalia. Unajua vile mtoto wako analia? Do you know kids are very tribal? Watoto wanalianga very tribal. Haki nilikaa na mtoto wa Mluya. Haki ya Mungu alikuwa analia namna hii. Ugal!
Ugal. Ugal. Shai. Ugal. Shai. Huyo ni mtoto wa Mluya. Nakwambia mtoto wa Mkikuyu analia namna hii. Mbia. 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 Lakini Wameru aliana na style moja. Kwanza akisikia baba ameingia kwa mlango. Mira. Mira. Unampatia njugu anaenda ndosi.
Baadaye tukiwa toi, kuna kitu moja tulifundishwa tukiwa chuo. Ukiumwa na nyoka tuseme kwa mguu, unafaa ufunge slightly above the bite. But kitu hatukuambiwa ni, imagine uko juu ya mti, nyoka ikuje ikuume kwa kichwa, unafaa ujifunge kamba kwa shingo.
One thing I always say, I'm a youth, most of the youths who are out there, youths, please, what I'll advise you, stay out of drugs. Like I have a friend of mine, ye anakuanga under drugs all the time. Anakuanga mlevi kila saa. Mamake amechoka na yeye. Anakujanga home, mamake anampigia kelele. We Kevo, ni nini mbaya na wewe? Yani there's nothing constructive you can do with your life. All the thing you do is kukua mlevi. Unakuanga mlevi kila saa. Kevo anajitetea. Hapana madhe, sikuangi mlevi kila saa. Si saa zingine pia nakuanga na hangover. By the way, unajua Nairobi, like I've always told you, Nairobi changes people. Unajua dogi za Nairobi. I went to Karen, to my aunt's place, eh? Dogi kaka, it's at night. Dogi imetulia tu, ikasikia dogi ya neighbor ikibark. Wu, wu, ikamwambia ni tag.
Katika raundi ya kwanza mpango wa Crazy Comedy.
Thank you.
Nigerian movies, unasikianga movie inaitwa Power of Love. Unasikia Power of Love starring Chinebe Obakwam.
Power of Love. Editor.
Director Chinebe Obakwam.
Obakwam.
Editor Chinebe Obakwam. Cost Chinebe Obakwam.
Casting. Casting by Chinede Obakwam, Casting Agency and Actors.
Chinebe Obakwam acting Chinebe Obakwam's father. Anyway, but even like I always say, Nigerian movies, you see, I love Dictator.
Yeah, man.
It's a movie when I watch, there is something called musical background hivi.
Dididing.
Tirin, dirin. Yani I relate, si ndio?
Dididing.
It does not relate to the movie, inaipea spice. Nigeria, ngoma zao inakwambianga what's happening. Unaweka movie ya Nigeria, unafinya play, unasikia, hey, Chinedu, you dey kill your brother. You dey use juju. He dey die in part 2, he dey resurrect to come haunt you. You dey wait again in part 3, you dey die on his behalf, Chinedu. But if there's something I don't like about Nigerian movies, yani una enjoy movie ume waste 2.5 hours. Unapata jamaa anaitwa Omeka, anaenda kuua Obenywa.
Wanabaiti.
Unasikia, this is just the beginning. Watch out for part 2. This is a song from Kogalo.
Sis.
Tarehe kama 10 mwezi Novemba, miaka zimepita 17, humu duniani tushajipata, gor gor tuko tulivo, hatuna ukombe wala tuna raha, tuwezi enda mbali tunajificha, twachoka kujificha twajitokeza, gor gor tuko tulivo, twafunga virago vyetu twaenda statue.
Miaka zimepita 17.
Hiyo ni ya Tom Mboya. Tujui tufanye nini, tuende wapi? Tufuate Obama ama twende kwa Gwambo? Gor gor tuko tulivo, sioni mbona nyinyi mwatucheka, sioni mbona Thika walitufunga, ilhali hakuna kitu wangeshinda. Gor gor tuko tulivo. Wakati Mungu aliumba Tusker, alipanga mpango wake kwamba Gor tuwe jinsi tulivyo.
Oi.
Anyway,
Unaweza imba
mimi ni mwimbi.
kwa bafu.
Kuna msichana Murang'a alikuwa na headphones.
Sema.
Sasa kana dance.
Ana dance.
Kana dance, yani kana dance, kana dance mpaka kana sweat. Hey, yani kame dance zake zote. Then nikasema wa, Hii wimbo kasi Get Down ni Who Run the World.
Hiyo wimbo.
So mimi nikaenda nikachukua headphones nikasikia ngoma. Pia mimi ni dance kidogo nikasikia hii.
Guy. Ah, hiyo ndio ilikuwa na dance hivi.
Shikilia.
Alikukatia.
But you see, something about my
Venye wanasemaga ati mi kuravanga. Wewe semanga baada ya I love you mi kuravanga. Mademu wa Central mi kuravanga sana. Niguo. Ni ukweli. Do you know people from Central, Kenyans from Central wako kila mahali. Mpaka Iraq.
Aya.
My uncle alikuwa ananiambia hii story, alienda Iraq akasalimia mtu, unajua uko anasalimianaga na heshima. Asalamu alaikum. Lakini mwenye alijibu alijua ni wa Central.
Alaikum salam.
Hebu nisalimie salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Aya kaiwe goko.
Terence.
Cheki.
Ah, ndo ule pale.
Kajamaa kame.
The thinnest man in the world.
We.
At least wave, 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 wave pale. Wave bwana.
We.
Eric kukonda nayo. Ah, ni sawa, na ni sawa, ni sawa.
By the way, kati ya Eriko na Freddy nani amenona?
Kukonda nayo.
Nani amenona, ni Freddy ama Eriko?
Eriko, ngoja.
Nyinyi mmekosea. Eriko amenonea ndani.
Ngoja. Eriko, let me tell you the truth. Eriko amekonda. Tuki grow up, mama yetu alikuwa anasema, "Guy, mvua inakuja, mnitolee Eric nje, upepo itampeleka."
Pole.
Sawa. Ni sawa, ni sawa.
Pole.
No, ilikuwa jokes. Ilikuwa ni jokes. Sawa. It was jokes. Wacha aende prepare, then he comes back. It was a joke. Thank you.
You know my landlord atuongeleshanangi kuanzia tarehe 1 mpaka 20.
Aya.
Lakini wacha ifike 25. Salamu, habari Terence. Umeamka vizuri? Ikifika 30. Bado nakumbuka? Tuko pamoja.
Lakini shida ni kama umeishi na landlord kwa the same building.
Hey. Na yeye ndiye ako na kifunguo ya bathroom.
Hey boss.
Choo utaenda mara ngapi na unaona maji imepanda?
Hey, wacha tusome message.
Wewe unajua hujaipata hizo ploti ziko na stress. Unaingia kwanza unapewa ile landlord tenant agreement form. Conditions ziko hapo.
Wacha.
Jitolee kifunguo yako ya bafu na ya choo. Tusisumbuane. Maji itafunguliwa saa 7 na sasa uko job. Saa 12 inafunga. Geti kifungwa, rara nje, tunafunga saa 4 na umelipa nyumba.
Sijui kama umecheki kuna design Safaricom siku hizi inakutumia message, "Customer, you can download this song, what or not or not, you can download this song," sijui what what what. But nimekam kurealize ni kama those people, I don't know their customer cares or what, wale wanakusendia that message, yani ni kama they are always watching you, what you are doing. Because ukipata unaenda town, unaambia customer, "You can download the song, tembea." Mi juzi nimekaa hivi town, nimesimama, dem moja msupa akapita, nikamcheki kaa kawaida machali, nikamwangalia, just give her the glance, a sticky glance, nikacheki, nikamwambia, "Ni aje msupa?" Aja tano, kaishia. Message ikaingia, tit, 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 tit. "Customer, you can download the song, kulengwa nayo."
Mnaona huyu chali ana macho bigi mpaka yeye akiwa mdogo alikuwa anaitwa eyewitness. Wase wase, unaona huyu chali wakati alizaliwa babake alikuwa kidogo ashikanishi vitu, so wakati alizaliwa babake aliona umbilical cord akauliza, "Kai, kwani kamekuja na chaja?" Unajua hii Kenya kuna watu wengine weusi wakifanya mistake waende hell, watafanya shetani ya protest. Wataingia hivi shetani ageuke ambie Yesu, "Yesu, mbona una mazoeano? Mbona unaletea watu ushachoma tayari?"
Hope mmejibamba sana vilivyo. Mimi nimejibamba yangu yote. Hi mom. Hii ndio kazi mimi hufanya Nairobi. Sikukuwa lawyer, lakini kazi. And also I want to say hi to my pastor, Pastor Ken Kimiwe, NPC Valley Road. Asante sana and thank you for watching. Remember on the 7th of December at KICC Aberdares, 7th of December. Watu wa Kakamega, poleni sana unless uta travel. Before I leave, there kunao mayouth wawili, by the way, they are doing a very serious stuff. Kasi comedy.
They are bringing Kenyans together. They're saying it's time for peace. It's an election year. Malik and Melissa doing their thing.
5 years ago, December 2007, tuliturn Kenya kuwa the right opposite of heaven.
Till next week.
Watu waligeuzana mashamba, walilimana kwa mapanga na majembe. Chuki kachekin mpaka watoi wakashindwa hata kupea hata plate ya sembe. Kupika nyama, instead ikapata kazi kuchoma taya, kublock barabara na kuchoma watoi kanisa Kiambaa. Wanawake wakapoteza ubikra wao kwa wanaume wanyama, mimba wakapata, so wajui kama watapenda ama watawa murder by abortion na I call Operation Blood Mwagika. Jirani yako ashageuka adui, so unatorokea usalama usiku, jua ujui kata kumada asubuhi. Vitu zinatranspire kwa TV zao za HD, tukataa hiyo na machozi tusimwage tena.
Machozi, machozi, usitiririke. Woi, woi, Kenya usilie.
Nashindwa bado PP zina exist while pesa za ma MP zina increase hazi exit. Tusha lose my future Obama na access to evil za Kiosama. Lives hatuwezi recover, hata twende Loliondo baba tupatie dawa. Ma MPs wanapowekwa Mercedes Benz wanafaa wajue this time wasipochanuka watakuwa wana walk over the next mass digging graves. Siku hizi politics ishakuwa kaa comedy.